Langu narudia tena jemedari kwako kwamba Fadlu Davids mpaka hivi sasa amefanikiwa ndani ya Simba, lakini katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, unafikiri Fadlu Davids ni kocha bora zaidi ya hawa waliopita? Karibu.
Ngumu sana kusema kama yeye ndo kocha bora kuliko wote waliowahi kupita, isipokuwa ndo kocha aliyefanikiwa kuwazidi wengine.
Yeah.
Na kufanikiwa it's not necessarily wewe ndo uwe bora kupita watu wengine wote, isipokuwa yeye amefanikiwa kwa sababu hao makocha wote tunawazungumza huko nyuma wako ambao walicheza shirikisho na hawakufika nusu finali.
Oh. Yeah.
Yeye amefika nusu finali, so amefanikiwa kupita mtu mwingine yeyote aliyewahi kuifundisha Simba kwa kipindi hicho. Hata mwanzisha mada Jeff anasema slightly ahead of others, yani kiasi yuko mbele na wengine.
Yeah.
Alafu nenda ukaangalie Darosa wakati anafundisha, it was Champions League na kila mmoja anajua ugumu wa Champions League. It's not the same na Confederation.
Shirikisho. Yeah.
Yeah, that's open kwa kila mmoja, sio? Na ndio maana hata wakati ule mzee Kaduguda wakati anajaribu kuwananga Yanga, Kaduguda amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Simba, aliwahi kusema siku moja pale Uwanja wa Taifa kwamba wao alikuwa na wananga, kuna clip yake na wananga Yanga anasema sijui sisi tumefika finali, akasema kombe la kina mama, akimaanisha kwamba ni kombe ambalo yote nataka kusema ni kombe ambalo halina hadhi kubwa.
Yeah. Hadhi. Yeah.
Mmoja aliwahi kuwa afisa habari wa Simba na Yanga, Haji, aliwahi kusema kwamba ni kombe la loser.
Yeah.
Sitaki kusema kama ni kombe la loser, sitaki kusema ni kombe la nini, lakini nataka kuonyesha tu kwamba kuna tofauti kati ya Champions League na shirikisho.
Confederation.
Na then yule alipata 72.4 alikuwa Champions League, aliongoza kundi na Ahli, na wakaja kufungwa mabao 4 na
Yeah.
Kaizer Chiefs,
Kaizer, wakaja kushinda mabao 3 nyumbani, hayakutosha. It was kama slightly aliyotumia Jeff, slightly angeweza kuifikisha timu kwenye nusu finali.
Yeah.
So watu ukiona hizo takwimu, tofauti ni ndogo,
Basi
Yeah.
lakini kwangu mimi that was the best Simba team as a team.
Yes.
Team ile ikiwa na kina Miquissone, ikiwa na kina Chama, ikiwa na kina Kagere Top, Larry Bwalya, Dilunga, kwapo yule nani bwana
Rally Bwalya, Dilunga,
Nani huyo?
Mkongomani striker mmoja hivi alifunga goli la penalty, Mugalu, Chris.
Ah, Mugalu. Yeah. Mushimba.
kina Mkude.
Brother, that was the best Simba kwa miaka ya karibuni kwangu mimi, na wali prove that kwenye walipocheza na Ahli hapo waliwafunga 1-0.
Yeah.
Mechi ya ugenini pia walifungwa 1-0, lakini ndio tuliona Ahli kwa mara ya kwanza wakirudi nyuma kuizuia Simba tangu baada ya kutoka kuifunga mabao matano matano na nini kwenye ile mechi iliyochezwa kule.
Yeah.
Everybody anaweza kuwa shahidi kwamba walikuwa pressed mpaka wakabaki nyuma wanawahofia Simba, lakini hawakufanikiwa kufika nusu finali,
Simba.
Nusu finali walitolewa na Kaizer Chiefs.
walishindwa, walitolewa. Yes, lakini huku tunakoita kombe la loser pia au kombe ambalo nguvu yake ni tofauti na Champions League, bado Simba wacheza na Orlando Pirates na hawakutoboa.
Orlando Pirates, yeah.
Yeah.
So ukimpata mtu ametoboa hapo, unaweza kusema huyu ndo kocha ambaye amefanikiwa kupita makocha wengine wote, kwa sababu Simba wao waliweka malengo. Malengo yao ni finali, kuanzia nusu finali kwenda juu, kwa sababu hawajafika nusu finali kwa muda mrefu.
Yes.
Kuna huyu amewafikisha nusu finali na wanachungulia finali hiyo hapo iko usoni. Na mimi ukiniuliza nakwambia Simba wanacheza finali, sio? Kwa naamini kwamba anaweza asiwe kocha bora kuliko ni wengine waliomtangulia, lakini ndiyo kocha aliyefanikiwa kuliko wote ndani ya miaka 10.
Jemedari, mara nyingi watu wanamzungumzia Patrick Aussems na Sven van der Broek. Sionagi sana watu wakizungumza kuhusiana na Didier Gomes da Rosa. Unadhani ni alikuta labda kikosi kimetengenezwa akapita nacho, au ni watu tu wanaamua kumsahau? Kwa sababu tukiangalia ndo kocha ambaye ana win percentage kubwa kuliko wote, na hata katika michuano hiyo ya kimataifa kwenye group stage tumezungumza hapo, timu yake ilifanikiwa kuongoza kwenye kundi, lakini sio mtu ambaye unaona kila shabiki wa Simba anamtaja kama kocha ambaye ni bora amepita kwenye kikosi chao. Shida ni nini?
Kuna huyo mtu wa kwanza, lakini Pierre Lechantre kwanza ndiye kocha ambaye alikuwa na high profile kupita makocha wote mpaka huyu aliyoko sasa hivi.
Lechantre ambaye ndo mwanzilishi wa haya yote,
Unajua huyu amekuja Simba kama kocha ambaye hajawahi kufundisha, hajawahi kuwa kocha mkuu, si ndio?
kocha mkuu.
Profile yake ni ndogo, lakini Pierre Lechantre alikuwa na sifa ya kufundisha nchi kubwa kubwa, kufundisha wachezaji wakubwa akiwemo Samuel Eto'o.
Yeah.
Na ndugu yangu mmoja aliwahi wakati wa Pierre Lechantre alikuwepo, walikuwa naye, walisafiri nchi moja Mtu akamuona Pierre Chantry akamuuliza kwamba bana, nyinyi mko na huyu kocha? Akasema basi timu yenu nyinyi ni tajiri, timu kubwa. Mnawezaje kumchukua kocha mkubwa kama huyu? Itakuwa timu yenu ni tajiri sana. Na yule ndio kocha ambaye aliwapa ubingwa wao wa kwanza baada ya kupotea kwa muda mrefu, alafu wakashindwana naye kwenye malipo.
Wa kwanza.
Hakuna mtu atakwambia mambo ya uongo uongo. Jamaa alitaka pesa mingi alipwe, Simba wakasema bwana, huko sisi huko hatujafika.
Yeah.
Sawa, ndio wakaenda kumchukua Patrick Aussems, akatoka walivyoingia ku group stage, alafu akawapeleka quarter final.
Yeah. Yeah.
Msimu wake wa kwanza. Msimu wa pili Aussems asilimia hizo 58 sio alizopata, kwa sababu ndio msimu ambao alikwenda akatolewa na kina Mixon.
Yeah, UD Song.
Alikwenda kule sare, akaja hapa sare nyingine ya 1-1, wakamtupa mlango wa uani kwamba bana we habari yako imekwisha.
Yeah.
Na yeye akatoka na maneno mengi akisema kwamba sijui watu hawajui mpira na nini na nini na nini.
Kabisa.
Aliondoka hivyo, kuondoka mtupu, aliondoka huko anarusha madongo. Unaelewa?
Okay.
Da Rosa ni inawezekana watu hawakufuatilia sana wakati ule, ingawa walienjoy timu kuongoza kundi.
Au watu walikuwa wanapenda sana yani wanaona wachezaji ndio wanafanya kazi kuliko kocha.
Kwanza nikwambie ilikuwa timu bora, sio mchezo. Alafu Simba ilikuwa imeshatoka huku robo finali washapita mara mbili. Si ndio?
Yes.
Wakawa kwanza watu walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida sasa tunahitaji kuvuka. Lakini namna walivyokwama kama unakumbuka. Yani slightly sehemu ndogo tu, na mwalimu alipata shutuma sana. Kuna kitu anakizungumza Jeff hapo. Anazungumzia kuhusu ulinzi wa kambi. Sawa. Wakati ule, wakati wanacheza hayo mashindano, kulikuwa na maoni watu wakisema kwamba kambi ya Simba ilikuwa loose walivyokuwa kule South Africa. Kulikuwa watu wanaingia na kuna viongozi wengine walikuwa wanatoka kwenda kufanya mambo yao huko nje, wanatajwa kwa majina, lakini sio kitu kizuri kutaja hapa kwa majina kwa sababu hakuna ushahidi, utafungwa bure, utawalipa watu hela nyingi, unaelewa.
Kabisa.
Lakini wanatajwa kwa majina kwamba bwana fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Kambi ilikuwa wazi mno. Na nafikiri alichokisema Jeff leo kwamba kambi sasa hivi inalindwa kwa sababu ya hiyo hali. Na unajua maneno yanatembea. Kama kambi ilikuwa wazi, mkuu wa kambi anakuwa, of course mwalimu sio lazima akae hoteli hiyo, anaweza kukaa hoteli nyingine, na hiyo ni majukumu ya watu wengine ya kufanya hivyo, lakini pia hayamkwepi kwa sababu kuna maelezo pia yanatoka kwamba wachezaji walimshauri kwamba Simba tukifungwa mabao mawili ugenini tunaweza kwenda kupindua
Ndio.
Kushinda.
meza kule, tulinde walau tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, lakini mwalimu aka insist on kushambulia akiamini kwamba sisi tunaweza tukafunga hapa, baadaye wakachukua mabao manne. Sasa unajua maneno yakishakuwa kwa wachezaji, maana yako kwa viongozi, yako kwa mashabiki. Sasa hiyo itakupunguzia credibility pia kwa watu kwamba kama alishauriwa kwa nini hakukubali and so and so and so.
Yeah.
Alafu alivyoondoka, aliondoka kama mwalimu ambaye hakuwa na vigezo, kama mnakumbuka.
Yes, nakumbuka.
Aliondoka kama mwalimu hakuwa na vigezo, na alipotoka hapa akaenda kufundisha I think Mauritania, akaenda kwenye AFCON kama mnakumbuka.
Yes, namkumbuka vizuri.
Tukawa tunahoji as to why huyu hana vigezo vya Champions League lakini anakwenda kwenye AFCON kama mnakumbuka sawa sawa.
Lakini anafundisha timu ya taifa.
Kwa namna alivyoondoka pia haikumjengea sana heshima.
Nakumbuka vizuri.
Aliondoka kama mtu ambaye amekataliwa na kafu, sijui ana vigezo and bla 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 bla, natakiwa mwalimu awe sijui na pro license na nini. Kwa hakuondoka vizuri sana.
Yeah.
Ingawa ndiye mwalimu alikuwa na timu nzuri, alifanya kwenye Champions League. Mimi kwangu naona kwa level ya Champions League kwa zile quarter final, quarter final, quarter final, huyu ndo mwalimu ambaye alikuwa amefanya vizuri sana.
Kuna hoja pia inachukua nafasi juu ya Didier Gomes, wanasema yes, Didier
Darosa ndio huyu.
Gomes kwamba ameikuta Simba iliyotengenezwa na Sven. Unakubaliana na hizi kauli?
Kuikuta, what is kuikuta?
Unaweza ukaikuta ukaivunja.
Si unaiona hii hapa hii si Jeff amekwambia ndio Simba bora, si inatengenezwa hii.
Yeah. Yeah.
Simba wenyewe ukiwauliza watakwambia Simba inafanyaje?
Yani,
Inatengeneza.
Inatengenezwa.
Didier Gomes amepita kwenye upepo wa Sven.
Twende kidogo kidogo.
Yes.
Leo si tuko nusu finali, si ndio?
Ndio.
Simba si ndio inatengenezwa hii?
Ndio.
Kikitokea chochote huyu mwalimu akaondoka, unafikiri akiletwa mwalimu mwingine ndo anapita tu na huo upepo? Inakuwa rahisi hivyo?
Inategemea hapo 50-50.
Unaweza ukaenda hapo ukatafuta group stage ukaikosa.
Ndio ukweli.
Group stage ya Champions League.
Inategemea. Mimi kwangu nitaishi kwenye inategemea.
Twende kidogo. Group stage ya Champions League.
Naam.
Si ndio? Ya Young Africa.
Yeah.
Mwalimu alikuwa nani?
Gomez
Ya msimu upi?
Stage
huyu aliondoka. Group stage si moja tu tangu wamekaa muda mrefu.
Gamondi alikuja na timu ikaenda
Gamondi.
Gamondi.
hadi robo finali dhidi ya
Champions League ya.
Si ndio?
Mamelodi Sundowns.
Akaishia robo finali. Msimu uliofuata
Charlie.
tuendelee.
Okay, mimi Ashrafu, labda kile ambacho amekisema Jeff
Naam.
kwamba Fadlu Davids ni kocha bora katika kipindi hiki cha makocha cha miaka 10 ambapo amepita makocha wengi sana.
Yeah.
Kuna kocha tumemsahau Robertinho hapo, lakini
Na pia jemedari, unajua
unakumbuka walitolewa na Wydad Casablanca, walikuwa wanaelekea
Robertinho tena?
jemedari,
nusu finali.
Sawa, Robertinho.
Lakini namalizia swali langu afu tutarudi kwa Robertinho.
Sawa.
Unadhani ni kwa vile ameijenga Simba mpaka sasa kwenye ligi wana compete kwenye ubingwa wakiwa nyuma ya Yanga point 1, endapo watafanikiwa kushinda michezo yao iliyobaki, au ni kwamba ni kocha ambaye mbinu zake zinaonekana ni bora? Unajua unaweza ukaijenga timu ikafanya vizuri, ukatengeneza mazingira ya timu ifanye vizuri, lakini pia wakati huo pia na mbinu zako ni bora.
Yeah.
Ni namna ambavyo anaitengeneza timu kufika mpaka hapa ilipofika, au pia ni tajiri wa mbinu?
Yes, kwangu mimi hiyo kusema kwamba Fadlu Davids ni kocha ambaye amefanikiwa, mimi sipandi roboti. Sitaki kuamini kwamba Fadlu kwamba amefanikiwa. Bado kwangu mimi hajafanikiwa, lakini anajaribu kuitengeneza timu kufikia kwenye mafanikio. Ninachoamini kwamba anapiga step, kwa sababu mafanikio ni kufika kwenye climax ya kile ambacho mnakipambania. Kwenye ligi Fadlu Davids hana ubingwa, hana taji lolote lile, unanielewa?
Yes.
Na lengo la timu kama Simba ni kwenda kuchukua mataji, unanielewa? Lakini pia kwenye CAF Confederation kwangu mimi naamini timu ifanikiwe ni kwenda kuchukua ubingwa. Kufika nusu finali just a step tu, ni hatua tu ambazo watu wanapiga. Hatuwezi kukaa hapa kusema Fadlu Davids amefanikiwa kwa kuifikisha timu nusu finali. Hizo ni step ambazo, unanielewa?
Au hata finali.
Lengo ni kwenda kuchukua ubingwa. Kama hajachukua ubingwa kwangu mimi bado hajafanikiwa, lakini kwenye steps namuona na anaisaidia kuirejesha timu pale ambapo ilikuwepo. Tumeiangalia Simba misimu mitatu nyuma ambapo Yanga alikuwa na dominate, ilikuwa week week, hata makocha kina Robertinho walishindwa kuperform to the extent. Amekuja kocha mpya, tunaona timu inaita ushindani, inafika kwenye hatua ya nusu finali, that is good. Lakini kuanza kuniambia kwamba Fadlu Davids ni kocha ambaye amefanikiwa kuliko makocha wengine waliopita ambao waliipa Simba ubingwa, that is not true. Yani
Au labda tusubirie msimu uishe.
definitely, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Twende hivi hivi asichukue kombe lolote na hivi hivi anavyoenda, alafu baada ya huu msimu na huu unaikuja aje mtu hapa kama atasimama atakwambia kwamba Fadlu Davids amefanikiwa. Wanaona kwamba kafanikiwa kwa sababu kuna steps zinaonekana ambazo kwangu mimi hizi tunaita ni hatua. Hii ni gradual change, ni mabadiliko ya ile timu. Unaona Simba ya msimu uliopita ni tofauti na hii, kocha mpya amekuja, kuna squad, unaona kuna morality kwa wachezaji, lakini kwa kufanikiwa ni bado. Lakini pia kocha bora ambaye amefanikiwa tunampima kwa consistency yake. Unanielewa? Hakuwezi kuja msimu mmoja. Thomas Tuchel alitoka PSG akaenda Chelsea, ule msimu akawapa kombe, unanielewa?
Chelsea.
Baada hapo nini kilitokea? Aliwapa UEFA, si ndio?
Aliwapa UEFA msimu wa pili akachukua.
Wakati mwingine inakuwa ni bahati tu, unanielewa? Hakuwepo pale, baadaye alikuja akatimuliwa. Kwa hiyo tunampima
Lakini Thomas hakuchukua kwa bahati.
baada ya hapo nini kilitokea?
Alichukua misimu miwili, alichukua UEFA, msimu uliofuata akachukua Super Cup.
Ndio
Na nyuma alicheza finali ya Champions League.
definitely. Nenda kwa sababu list, ngoja kwanza.
Twende mmoja mmoja basi.
Yes. Mimi nahitaji kumuona Fadlu akiipa Simba vikombe.
Unamaanisha consistency misimu angalau mitatu adumu.
Nahitaji yes, unaona kabisa kwamba kocha yuko hapa. Makocha wote ambao wameacha legacy, makocha wote ambao tunawaita malejendari, wamekaa wamefanya vitu vikubwa. Hakuna kocha mkubwa ambaye tunasema amefanikiwa kwa kukaa msimu mmoja kaka. Yaani huyo mimi sije kumuona. Kwa hiyo mimi
Au anaweza kakaa msimu mmoja akafanikiwa na akaondoka, lakini sio kwa kufukuzwa.
akaondoka, yes. So kwa kufukuza kwamba kuna sehemu nyingine ambayo inaonekana yeye ni bora, watu wamemhitaji, watu wakashindwa kumlipa pesa akaondoka. Lakini kwangu mimi Fadlu Davids bado hajafanikiwa. Lakini kuna dalili njema au anapiga hatua ambayo inaonyesha baadaye huenda akafanikiwa kwa huu mwendo ambao anaenda nao.
Kwa unamaanisha Jeff angetakiwa aseme Fadlu ana dalili za kufanikiwa kama kocha wa Simba kuliko wengine.
Yes.
Lakini pia pengine upande wa kimataifa
Yes, yani kwa amekuja kuonyesha kitu tofauti kwa sababu yes, amewazidi.
kwa amewazidi wengine
Ndio hizo hatua ambazo nazungumzia, kwa sababu lengo ya hii michuano watu wanaposhiriki ni kwenda kuchukua title, unaelewa, sio kuishia robo finali au nusu finali. Lakini unajiangalia, unasherehekea vipi medali kati watu
au kusherehekea medali.
Okay, sawa. Sawa.
wanasherehekea ubingwa?
Ashrafu, nimekusikiliza vizuri na uko sawa sawa kabisa.
Mbona kama Ashraf katoka na upanga? Sielewa. Au mimi ndo nimekuwa mgeni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.